Karibu katika kipindi cha Neno la Mungu kama lilivyohubiriwa na kufundishwa na Askofu Weston Mandota katika mojawapo ya ibada zilizojaa nguvu ya Mungu zinazofanyika katika kanisa la Ecclesia Believers Church lililopo Luguluni, Mbezi Luis, Dar es Salaam, Tanzania. Barikiwa na Bwana, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tuna amani watu wa Mungu? Tupo tayari kusikia neno? Hizi ni nyakati ambazo Mungu anafanya yale ambayo hajawahi kufanyika. Amen. Maana yeye alikwisha kusema kwamba siku za mwisho utukufu wa nyumba yake utakuwa mkubwa kuliko ule uliotangulia. Na hizi nyakati za kutembea katika nguvu za Mungu. Amen. Unapoona kuna matishio mengi mengi sana ya amani katika mambo mengine, shetani wakati anajiinua sana na kujaribu kuleta hofu katika dunia, ndivyo na Bwana anavyoongeza utukufu wake kwa ajili ya watu wake, kwa ajili ya kanisa lake, ili tutembee bado katika kuamini ya kwamba yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwa Mungu. Amen. Basi tuombe wakati huu tunapokwenda katika neno. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya uwezo wako na mkono wako Mungu rehema siku ya leo. Angalia jinsi ambavyo Bwana umesema ya kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa chako Mungu. Basi wakati huu tunajua liko neno litokalo katika kinywa chako litakalotuwezesha sisi kuishi mahala ambapo tusingaliweza kuishi, kupita mahala ambapo tusingaliweza kupita, na kushinda mahala pale ambapo tusingaliweza kushinda. Asante kwa sababu neema yako itakuwa juu ya kila mmoja ambaye amekuja kulisikia neno hili katika jina la Yesu. Ujumbe wetu ambao tunausikia habari zake alasiri hii ya leo ni chini ya kichwa kisemacho nitafanya njia hata jangwani. Nitafanya njia hata jangwani. Isaya 43 mstari ule wa 19. Kitabu cha Isaya sura ile ya 43 na mstari ule wa 19. Mstari wa 19. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Haleluya. Huyo ni Mungu mwenyewe anayatamka haya. Na hatuna budi sasa kutafakari ni kitu gani ambacho Mungu amekizungumza au ametuambia. Maana hapa alikuwa anazungumza na watu wake, hakuwa anazungumza na wanyama wa porini. Alikuwa anawaeleza watu wake kama jinsi ambavyo tumeketi hivi leo. Jangwa ni nini? Jangwani au jangwa. Wengi tunasikia jangwa, lakini hapa wengi tunasikia tu habari za jangwa. Hatujawahi kuliona jangwa wala hatujawahi kupita jangwani. Na tunaposikia habari za jangwa katika Biblia kama hivi, wengine wengi tunakuwa tuna picha ya kujua kwamba jangwa ni nini. Jangwa ni eneo kubwa la nchi, ni nchi kabisa kubwa zaidi hata ya Tanzania hivyo unavyoiona, lakini hali yake ya hewa mahali pale panasababishwa paitwe jangwa. Na mahali pa namna hiyo au nchi ya namna hiyo ambayo inaitwa jangwa ni nchi ya namna gani? Jangwani au katika jangwa ni mahala ambapo panakuwa nchi hiyo inakuwa ni mchanga, ni mchanga tu, sio udongo kama tunavyoweza kuona udongo wa mfinyanzi au udongo ambao unafaa kwa kilimo. Inakuwa ni mchanga kabisa kama ule wa kujengea, mchanga kabisa mweupe. Na katika nchi ya jangwa kunakuwa hakuna uoto, hakuna nyasi zinazoota wala majani wala miti, inakuwa ni mchanga Mchanga moja kwa moja. Hakuna mvua inayonyesha katika nchi ambayo ni jangwa, na kwa sababu hiyo kunakuwa hakuna maji kabisa katika jangwa, hakuna maji kabisa katika nchi ya jangwa. Na kwa sababu hakuna maji mahali pa namna hiyo, panakuwa hapana maisha, kwa sababu kuna maji, kuna mvua, hakuna kiumbe ambacho kinaweza kuishi mahali ambapo hakuna maji. Kwa hiyo kunakuwa hapana wanadamu mahali pa namna hiyo, wala wanyama hawako, kwa sababu ni jangwa. Na jangwani unaweza ukasimama ukaona mbali sana mbele yako, kwa sababu hakuna miti, kuna manyasi. Kama ni milima, basi ni milima ya mchanga, sio mawe, kwa ni mchanga jangwani. Kwa hiyo jangwani panakuwa ni mahali pa hatari sana kuishi au kupita. Na kwa sababu hakuna miti, hakuna maji, hakuna nyasi, jangwani wakati wa jua kama hivi kunakuwa na joto kali sana. Joto la jangwani linaweza kumfanya mwanadamu akafa kwa sababu ya joto kali linalopita. Sio kama hili la huku kwetu. Hili joto la huku kwetu kuna miti, kuna maji, kuna unyevu wa namna hiyo, kuna uoto, majani, manyasi. Joto huku kwetu sio kali sana kama ninavyojaribu kukujulisha. Joto linalokuwepo katika nchi za jangwa. Wale ambao wameshawahi kwenda kule Arabuni kwa mfano, wakati wa joto unakuwa ni wakati mbaya sana kwao. Joto lake linakuwa ni kali kiasi kwamba huwezi kukaa nje mahali penye upepo ule wa joto. Sijui hata zamani hizo walikuwa wanafanyaje, maana siku hizi kwa sababu ya teknolojia kuna kuwa na viyoyozi hivi. Kwa hiyo ukienda kule nyumba za watu huwezi kukaa au kuishi au kulala ndani kama hakuna kiyoyozi, haiwezekani. Na utakuta mchana hakuna watu wanaotembea tembea barabarani wakati ule wa joto. Wakati wa joto hakuna watu kule ambao utakuta na dhurura. Watu wote wako majumbani na ndani kuna viyoyozi. Usiku ndio kunakuwa na afadhali. Usiku jua likishazama hivi kunakuwa na afadhali, ahueni, na wakati mwingine hali ya hewa inabadilika kabisa. Usiku kunakuwa na baridi, huwezi kuamini. Na usiku ndipo kule, kwa mfano nyakati kama hizo ndio maduka yanafunguliwa usiku, watu wanafanya shopping usiku. Usiku ndio inakuwa mchana, shughuli zinafanyika usiku kwa sababu usiku hali ya hewa inakuwa inaruhusu. Kwa hiyo jangwani, maisha ya jangwani, mahali kwenye jangwa hakuna watu wanaishi huko, isipokuwa mahali tu ambapo labda pametengenezwa kama hivyo. Kule kuna miji na kuna sehemu ambazo wamezitengeneza kwa kupeleka maji yanayotoka katika mito, wanatengeneza hivyo, wanapanda miti. Ndio unakuta mahali kuna miti hivi ya kupanda na kunyeshea kwa kutumia maji kama ya mito hivi, na sehemu zile ambazo chache zinakuwa na chemichemi. Kwa hiyo jangwani kwa lugha ya kibiblia ni mahali pasipofaa, hapana maisha, na tena ni mahali pa hatari. Amen. Hakuna watu huko wala hakuna njia. Maana njia unapita jangwani, unaenda wapi? Utakufa. Hakuna maji, hakuna chakula, hakuna watu, hakuna miji. Ndipo Mungu anaposema kwamba yeye Mungu anaweza kufanya njia hata jangwani, mahali penye hatari, mahala pasipokuwa na maisha, mahala pasipokuwa na huduma yoyote, hakuna chakula, hakuna maji, hakuna msaada wowote. Mungu anasema mahali pa namna hiyo bado anaweza kupafanya pakawa na maisha tena. Amen. Twende sasa katika kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ile 21. Utaweza kuona wakati ule Ibrahimu walipokuwa wamemfukuza yule kijakazi aliyekuwa anaitwa Hajiri, ambaye alikuwa ni kijakazi na mtoto wake wakatimuliwa waondoke, wakaingia jangwani. Ilikuwa ni jangwani. Walipojaribu kusafiri jangwani namna hiyo, akiwa na mtoto wake Hajiri na mwanaye, walikuja kupotea kule jangwani. Alikuwa na kiriba cha maji, maji yakaisha, mauti ikawa wazi, na mtoto akawa anataka maji jangwani, maana kuna joto kali sana. Huwezi kutembea jangwani au katika nchi kama hiyo usipokuwa na maji ya kunywa. Ukitembelea nchi za kule za majangwani, ukiingia nyumbani mwa mtu, huduma ya kwanza anayokupatia anakuletea maji ya kunywa, maana anajua umepita katika joto kali. Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa Hajiri. Maji yakawaishia yaliyokuwa katika kiriba, yeye na mwanawe wakiwa jangwani, wakawa katika hatari ya kifo. Angalia Mwanzo sura 21 mstari wa 14 mpaka 16. Mwanzo sura 21 mstari wa 14 mpaka 16. Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema, akatoa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri, akimtwika begani pake, na kijana akamruhusu, naye akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba. Alipotea, maana ni kwamba hakujua anaenda wapi. Akapotea katika jangwa la Beersheba. Yale maji yakaisha katika kiriba. Akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja, akaenda kakaa akimkabili mbali mbali naye kadiri ya mtupo wa mshale, maana alisema, nisimwone kijana akifa. Naye akakaa akimkabili, akapaza sauti yake akalia. Maji yameisha jangwani katika kiriba, yani chombo kile ambacho walikuwa wamehifadhi maji. Kwa hiyo ikajulikana kwamba hapa ni kufa tu, hakuna mahali ambapo utapata maji, hakuna mahali ambapo utapata msaada, hakuna nyumba, hakuna watu, hakuna lolote. Kwa hiyo akamlaza mtoto mahali, akasema nisije nikamwona huyu mtoto wakati anakufa akiwa mikononi mwangu. Akaenda akawa mbali naye. Hiyo ilikuwa ni jangwani. Lakini sio hilo tu, utaweza kuona pia jinsi ambavyo Mungu mwenyewe wakati wana wa Israeli wametoka kule Misri, chini ya utumwa wa Misri wakiongozwa na Farao, walipotoka kule amewaokoa, akawa amesema kwamba watakwenda katika nchi ya Kanaani, nchi ijayo asali na maziwa. Safari ile ya wana wa Israeli walikwenda wakipitia jangwani. Amen. Safari ya kutoka Misri kwenda Kanaani, safari hiyo ilifanyika kupitia jangwani. Sasa jangwani hakuna njia, hakuna njia. Na ni Mungu mwenyewe amesema kwamba ana uwezo wa kufanya njia hata jangwani. Na safari ile ilikuwa ni safari ya miaka 40. Miaka 40 jangwani ambako hakuna watu, miaka 40 jangwani hakuna maji, miaka 40 jangwani hakuna nyumba, hakuna maisha, hakuna chochote. Mungu akitaka kuonyesha ya kwamba ana uwezo wa kumtunza mwanadamu hata akiwa jangwani. Mungu akitaka kuonyesha kwamba yeye ni Mungu ambaye hakuna neno asiloliweza, hata mahali ambapo hakuna maisha, mahali panapotisha, katikati ya uvuli wa mauti, bado Mungu anaweza akampitisha mtu hapo kwa ushindi mkubwa na akaweza kutokea upande wa pili pasipo madhara yoyote yale, katika jina la Yesu. Ndivyo ilivyokuwa kwa wana wa Israeli. Angalia Yeremia sura la 2 na mstari ule wa 6. Kitabu cha Yeremia sura ile ya 2 na mstari wa 6. Wala wakusema, yuko wapi Bwana aliyetutoa katika nchi ya Misri, akatuongoza jangwani, katika nchi ya ukame na mashimo, katika nchi ya kiu na ya kivuli cha mauti, katika nchi ambayo ndani yake hapiti mtu wala haikaliwi na watu. Hiyo ni nchi ya ajabu sana, ambayo ni hatari, hatari kupita hapo, kama maandiko hapo yanavyosema Kwamba ni nchi ya ukame, hakuna maji, nchi ya mashimo, unaweza kutumbukia humo, nchi ya kiu, nchi ya kivuli cha mauti, katika nchi ambayo ndani yake hapiti mtu wala haikukaliwa na watu. Sasa sikiliza, wana wa Israeli hawakupita humo kwa bahati mbaya, lakini kama jinsi ambavyo maandiko yanaeleza ya kuwa Mungu mwenyewe aliwaongoza katika safari hii, mchana kwa nguzo ya wingu ikiwaongoza njia, inatangulia hivi, usiku nguzo ya moto ambayo ilikuwa inawatangulia ikifanya mwanga na kuangazia kila mahali katika njia waliokuwa wanaiendea. Kwa hiyo ni Mungu mwenyewe aliwaongoza wana wa Israeli katika nchi au katika njia ya jangwani. Amen. Hapa kuna kitu cha kujifunza. Maana yake ni nini? Unajua watu wengi kwa fahamu zao na akili zao wanafikiri kwamba kwa sababu ni watu wa Mungu au wanamwamini Mungu au wanamwamini Yesu hawatapita jangwani, hawatapita katika njia ya jangwa. Huo sio kweli. Hivyo sivyo Biblia inavyosema. Tunaona wana wa Israeli wanapita katikati ya jangwa na ni Mungu mwenyewe anawaongoza katika njia ya jangwa. Utapataje kumjua Mungu kwamba huyu ni Mungu kama huyu Mungu ukuu wake hatutauona wakati tunapita jangwani? Utakapokuwa unapita jangwani katika nchi ya kiu, lakini wewe unakunywa maji. Utakapopita jangwani katika nchi ambayo hakuna chakula, lakini wewe unakula na kushiba. Utakapopita jangwani katika nchi ambayo haikaliwi na watu, lakini wewe unapitishwa humo na Bwana. Hivyo ndivyo utakavyouona na kuujua ukuu wa Mungu unayemwamini. Amen. Kwa hiyo kupita jangwani ni jambo la kawaida, na hapo ndipo tunapoweza kujua kwamba hakika huyu Mungu ndiye Mungu wetu aliye mkuu kuliko mwingine yoyote. Kwa hiyo kama unapita jangwani, unajua hata sasa hivi tunapita jangwani, ijapokuwa si katika jangwa kama hili tunalozungumzia, lakini kupita jangwani ni kupita mahali ambapo hakuna mahitaji unayohitaji. Ni mahali ambapo hapakaliwi na watu, ni mahali ambapo hakuna maisha, ni mahali kwenye ukame. Unaweza kuwa ni ukame wa aina yoyote ile ambayo unakupata, mahali ambapo umepungukiwa na mahitaji yako. Huenda umepungukiwa katika afya yako. Umepungukiwa nini? Una uhitaji gani? Huenda unapitia katika jangwa la namna fulani. Amen. Huenda unapitia katika jangwa kwa habari ya afya yako. Huenda unapitia jangwani kwa habari ya maisha ulionayo. Huenda unapitia jangwani kwa habari ya uchumi ulionao. Unapitia katika ukame, unapitia katika kiu. Unayo kiu, unakabiliwa na kiu katika jambo fulani na huna maji ya kunywa, huna hilo hitaji, liko mbali na wewe, ni kiu, umeshikwa na kiu. Nakwambia ujapopita katika jangwa, Bwana leo atakushika kwa mkono wake na atafanya njia katikati ya jangwa unalolipitia pasipo kujali, katika jina la Yesu Kristo. Mungu alikuwa pamoja na wana wa Israeli jangwani, sio kwa siku mbili au wiki moja au mwezi mmoja, ni miaka 40. Miaka mingapi? Miaka mingapi? Mungu akitaka kuonyesha kwamba si kwamba jambo hilo ni la kubahatisha kwa siku moja au kwa siku mbili, la hasha. Miaka 40. Na ukiangalia ramani ile ya jinsi ambavyo wana wa Israeli walitembea kutoka Misri mpaka Kanaani kwa miaka 40, palikuwa ni mahali pafupi sana. Safari hiyo kama ingekuwa ni ya kunyosha tu moja kwa moja hivi, wangechukua muda mfupi mno. Lakini Mungu kwa makusudi alikuwa anawazungusha, na kwa sababu jangwani huwezi kujua kwamba kusini ni wapi, kaskazini wapi, mashariki na magharibi ni wapi, hakuna njia. Kwa hiyo walikuwa wanatembea, kumbe wakati mwingine wanakwenda kule kule walikotokea, hawajui. Ni jangwa, jangwa tupu, huwezi kuweka alama, huwezi kujua uko wapi. Miaka 40 wanazungushwa jangwani, lakini walikuwa wanakunywa maji, walikuwa wanakula na kushiba. Biblia inasema kwamba mavazi yao hayakuchakaa.
Maana hakukuwa na maduka kule, wala hakukuwa na mahitaji mengine kule, wala hakukuwa na chochote kile cha kuweza kununua mahali. Kwa hiyo muujiza ambao Mungu aliufanya ni kwamba vitu vile walivyokuwa navyo ambavyo vilikuwa vinachakaa au vinaharibika au vinakwisha, maandiko yanasema kwamba nguo walizovaa hazikufanya nini? Hazikuchakaa, wala viatu walivyokuwa wamevaa soli zake hazikwisha. Huo ni muujiza, sio muujiza? Muujiza sio muujiza? Lakini sio hilo tu, ngoja nikwambie kitu kingine. Unajua, katika safari ile kulikuwa na watoto wadogo, kulikuwa na watu wazima, kulikuwa na wazee, kulikuwa na wanyama ambao walikuwa wanaendelea kuzaana. Hata wana Israeli wenyewe walikuwa wanazaana humo njiani miaka hiyo 40. Lakini muujiza uliokuwa unatokea ni kwamba wale ambao walianza safari wakiwa watoto wadogo, walianza safari wakiwa watoto wadogo na wanatembea, siku zinakwenda, miezi inakwenda, miaka inakwenda, walikuwa wanakuwa, si ndio eh? Walianza safari kwa mwaka mmoja, mwaka wa pili, wa tano, miaka 10, miaka 20. Walivyokuwa wanakuwa na kuongezeka, nguo walizokuwa wamevaa na zenyewe zilikuwa zinaongezeka, zikawa zinaendelea kuwa size. Kwa hiyo haikufikia mahali ukisema sasa watoto wadogo sasa hivi wamekuwa watu wazima, tutapata wapi nguo? Nguo zao zile zile walizokuwa wamevaa hazikuchakaa, hazikuwabana. Walipokuwa na kuongezeka, nguo nazo zikaongezeka. Huo ni muujiza, sio muujiza? Muujiza sio muujiza? Miaka 40 jangwani, Mungu akifanya mambo mengi, miujiza kupita kawaida. Na wana wa Israeli mpaka leo ukienda kwa Wayahudi hawasahau hiyo habari. Hata ukiwakuta ambao hawamchi Mungu wala hawamchi Yesu wala hawamwamini Yesu, lakini hawasahau habari ya Musa na jinsi ambavyo walikuwa wametoka kule, na waliagizwa kwamba habari hii wawasimulie watoto wao, watoto wa watoto wao, na wajukuu wa wajukuu wao, na vitukuu wa vitukuu vyao. Kwa hiyo habari hii imekuwapo, achilie tu mbali ile Torati ambayo imeandikwa, lakini wao wenyewe imekuwa ni habari ambayo wamekuwa wakisimuliana. Angalia Kumbukumbu la Torati sura ile ya 8. Kumbukumbu sura ya 8 mstari wa 2 mpaka wa 4, halafu mstari wa 15 mpaka 16. Kumbukumbu sura ya 8 mstari wa 2 mpaka mstari wa 4 kwanza. Nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyekuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze, kukujaribu, kuyajua yaliyo moyoni mwako. Unaweza kuwa na maandiko yanaeleza hapo kwamba kusudi la Mungu lilikuwa ni nini? Kuwatweza, kuwajaribu, kuyajua yaliyokuwa moyoni mwao, kwamba utashika amri zake au sivyo. Akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usioijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana. Mavazi yako hayakuchakaa, wala mguu wako haukuvimba miaka hiyo 40. Miaka 40 wanatembea hivi, mavazi hayachakai, nguo hazichaniki, wala miguu yao haikufika mahali wakawa katika matatizo ya kushindwa kutembea. Miaka 10, mstari wa 15 mpaka 16 sasa. Mstari wa 15 mpaka 16. Aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Haleluya! Kwa hiyo hapa tunaona jinsi ambavyo Mungu safari hii ya jangwani ilivyokuwa, miaka hii 40 ilivyokuwa, mavazi yao hayakuchakaa wala miguu yao haikuvimba, na Wakati wote Mungu alikuwa anawajaribu aone kama watu hawa watakuwa kinyume naye au wataendelea kumpenda. Nchi hii ambayo sio kwamba kulikuwa na hatari, kulikuwa na nyoka za moto na nge, nchi yenye kiu isiyokuwa na maji, lakini Mungu akawatolea maji kwenye mwamba mgumu. Wakati walipokuwa wanahitaji maji wana wa Israeli, Musa alipoomba, Mungu akamwelekeza jinsi ambavyo anatakiwa kwa fimbo yake aupige mwamba, na ule mwamba alipofanya hivyo ukatoa maji. Mwamba mgumu ukatoa maji. Mwamba ni jiwe, ni jiwe gumu kubwa, gumu sana, ambalo haliwezi kuvunjika kirahisi. Mwamba. Lakini mwamba huu ulipopigwa kwa fimbo ya Musa, mwamba ule ukatoa maji, watu wakanywa maji, wanyama walioambatana nao wakanywa maji. Mahali pale kama ni kuoga wakaoga, wakachezea maji kama walivyokuwa wanataka wenyewe, wakatia maji kwenye vyombo vyao kwa ajili ya matumizi mengine. Maji yakawa mengi sana. Mungu akiwaonyesha kwamba hata katika kitu ambacho hakiwezekani wala hakina uhusiano, Mungu anaweza kufanya apendalo. Jiwe na maji, jiwe gumu na maji ni vitu viwili tofauti. Afadhali atangemwambia achimbe chimbe chini kidogo, wakati anachimba chini atakutana na maji. Kwa akili za kibinadamu ingeonekana kwamba ni jambo ambalo linawezekana, lakini jiwe, mwamba mgumu ukatoa maji, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba yale yasiyowezekana kwetu wanadamu yanawezekana kwa Mungu. Yale tusiyoyawaza, kama Mungu anavyosema kwamba mawazo yangu yako mbali sana na mawazo yenu, akili zake Mungu ni tofauti na akili za wanadamu. Ndio maana mambo ya Mungu si mambo ya kutumia akili. Maana wapi na wapi mwamba mgumu, jiwe gumu linatoa maji. Labda udongo ungewezekana, lakini jiwe. Sikiliza, katika lile ambalo wewe unasema kwamba haiwezekani, kwa Mungu inawezekana. Katika lile jambo ambalo unasema kwamba hili ni gumu sana, huu ni mwamba mgumu sana, hauwezi kutoa maji, mbele za Bwana unatoa maji. Mbele za Bwana unatoa maji. Mtu huyu ni mgumu sana, hawezi kuokoka. Mimi ninamjua huyu ni mgumu sana, ni kama mwamba mgumu. Kwa neno la Bwana huyo anaokoka. Kwa neno la Bwana anaokoka. Ugonjwa huu ni mgumu sana, ni kama mwamba mgumu. Huu ni ugonjwa ambao hausikii dawa. Hata hospitali wamesema hakuna dawa. Oh, ugonjwa huo ukinyoshewa fimbo ya Musa, huo ugonjwa unatoa maji, huo ugonjwa unapona. Tuko wote pamoja, tunaelewa, tuko pamoja, twende pamoja. Tutakapokuwa tunafikia mwisho, oh, kuna mwisho mwema katika somo hili. Uko mwisho mwema katika haya ninayosema. Amen. Kwa hiyo mahala hapa katika miaka ya 40 wakaona mambo mengi ya kushangaza ya ajabu sana, jinsi ambavyo Mungu aliweza kufanya njia katika jangwa. Maana ni kwamba alipofanya njia katika jangwa, yale yote yalikuwa yanahitajika njiani. Unajua tunaposafiri kuna mahitaji ya njiani. Njiani tunatakiwa tufike mahali tunapumzika kidogo. Safari kama ni ndefu, labda ni kwenye gari, gari itasimama mahali, watu wataingia kwenye mahoteli, watakula, wataagiza vyakula, watakula, afu safari itaanza tena. Mtu amekisha kunywa maji, safari hiyo njiani kuna mahitaji mengi. Safari hii ya jangwani ya miaka 40, wana wa Israeli wakati wanatoka Misri kwenda Kanaani, Mungu alihakikisha kwamba mahitaji yao yote yanapatikana. Na ndivyo ilivyokuwa. Ndio maana maandiko sehemu nyingine yanasema kwamba aliandaa meza. Aliwaandalia meza wapi? Jangwani. Mungu aliwaandalia meza wana wa Israeli jangwani. Yaani kuna wakati ambao walikaa, wakala, wakaanza kumsifu Bwana, Wakaanza kumtukuza Mungu, wamekula walivyokuwa wanavitaka. Kuna wakati walikuwa wanataka nyama, wakamwambia Musa, hatujala nyama siku nyingi. Angalia jinsi ambavyo kule Misri tulikuwa tunakula nyama, sio vitunguu saumu, sio na matikiti na nini. Musa, tunataka nyama. Jangwani hakuna ng'ombe, hakuna chochote, wana mifugo yao tu ile michache. Musa akasema nyama mimi nitatoa wapi? Lakini Musa kama kawaida, yeye alikuwa ni kiongozi tu, ametumwa. Akaomba, akamwambia Mungu, angalia hao watu wamenijia juu, wanataka nyama, mimi nitatoa wapi nyama? Watu hawa wote nyama, kuwalisha nyama hawa zitatoka wapi? Mungu akataka kuonyesha kwamba ana uwezo wa kufanya kila kitu kule kule jangwani. Hakuambia mtakapovuka mkifika Kanani huko mtakula nyama. Hamna. Kule kule jangwani Mungu alichofanya, Biblia inasema kwamba ukavuma upepo. Upepo ukavuma, upepo wa nguvu sana, sio kwa kawaida. Kumbe upepo ule wakati unavuma ukawaleta kware. Tunawajua kware, wale ndege wako kama kuku hivi. Upepo ule ukavuma kwa nguvu ukawaleta kware wengi. Wale kware wakaja wakaanguka katika kambi ya wana wa Israeli. Wakaanza kuokota wale kware, wakaokota wale kware wengi, kila mmoja kwa kadiri alivyoweza, akawakusanya kware wengi sana sana sana. Na wengine wanasema aliyepata wachache kabisa, ilikuwa kiasi kama cha mapipa mawili hivi, homeri mbili, mapipa kama mawili hivi. Na matokeo yake walikula zile nyama mpaka ikafika mahali zikawakifu. Walikula kwa muda mrefu sana mpaka yani ile radha ya nyama ile ikawakifu na wakawa hawana hamu tena ya kuzila zile nyama. Kwa nini? Mungu alitaka kuonyesha kwamba yeye ni Mungu ambaye hawezi kushindwa kuwatunza, hawezi kushindwa kuwapa chakula, hawezi kushindwa kuwapatia mahitaji yao yote katika safari waliokuwa nayo jangwani.
Mungu akubariki kwa kutazama na kusikiliza neno la Mungu kama lilivyofundishwa na Askofu Weston Mandota. Usikose kutazama sehemu ya pili. Ubarikiwe sana.